Kwa muda mrefu hapo. Katika Kumbukumbu ya Torati mlango wa 7 kuanzia 1. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Bwana alikuwa anaongea na watu wake kwamba kuna mahali mnaenda kumiliki, kuingia hapo mahali, na ile nchi ambayo mtamiliki itabidi watu waondoke hapo, kwa sababu wakiwa hapo mtasumbuana. Na katika kuwaondoa anasema atafanya kuwang'oa. Hawa ni mataifa 7. Biblia inasema wana nguvu kukuliko wewe, na inabidi waondoke ili wewe ukae na amani. Kwa hivyo watafanya kung'olewa, watoke hapo. Na ametaja kung'olewa, halafu hapo chini anasema wewe utawapiga na usiwahurumie, utawapiga watoke hapo na usiwahurumie, na hata usifanye agano nao, usiwe na amani nao, maana wakiendelea kukaa hapo mtaoana. Mtoto wako ataolewa kule kule nako aje huku. Itabidi atamkengeusha mwanao ama binti yako asinifuate mimi. Kwa hivyo muondoe, mpige aondoke hapo, ili wewe ukae wewe hapo. Sema amen. Wakati wote Mungu alikuwa anataka taifa lake Israeli likae kwa amani bila kusumbuka, waishi maisha ya amani. Kwa hiyo katika ile nchi Mungu alikuwa anataka wakaishi katika amani, kusiwe na mtu wa kuwatia hofu, kuwasumbua, kusiwe na shida yoyote. Kazi yao iwe ni kumwabudu Bwana katika ile nchi. Sema amen. Kumtumikia Bwana. Lakini hawa wengine ambao walikuwa wako hapo wakichangamana nao, kutakuwa na shida. Mahali fulani anasema basi atakuwa kama mwiba ubavuni mwako, atakudunga. Kwa hivyo usielewane naye, usipatane naye, wala usimhurumie kabisa, msishirikiane. Sema amen. Sasa hiyo ilikuwa ni direct, ilikuwa iko hivyo ilivyo wakati huo. Saa hii tuilete kiroho. Sema amen. Saa hii tuilete kiroho. Mungu anataka uishi kwa amani. Kuna vitu ving'olewe katika maisha yako. Kuna magonjwa yaondoke ili uwe na amani. Kuna shida lazima ziondoke ili uwe na amani, na usipembeleze shida. Shida lazima iondoke kwa maisha yako, na usipembeleze hiyo shida, na usishirikiane na shida, na usiogope kuombewa, usiogope kuexpose hiyo shida mpaka iondoke hiyo shida. Usishirikiane na hiyo shida. Magonjwa si sehemu yako, hilo ni taifa lenye nguvu kukupita wewe. Lazima usiku wa leo ling'olewe, lifanye kung'olewa, liondolewe ili amani yako itimie katika maisha yako. Pigie Yesu makofi. Hauwezi kumwabudu Bwana vizuri ukiwa na hizi vitu, ukiwa na magonjwa, ikiwa ndoa yako haina amani, ikiwa unasumbuka, hauwezi kumwabudu Bwana. Bwana anataka haya mataifa yenye nguvu kukuliko wewe yang'olewe, yaondoke. Kazi yako hapa iwe ni kumtumikia Bwana, kumwabudu Bwana, lakini amani iko kwako, furaha iko kwako, baraka Ziko kwako, sema amen. Kwa hivyo leo, siku wa leo, tunawang'oa hawa mataifa yenye nguvu. Lazima Bwana anasema wapigeni, wapigeni watoke kwenu. Kanisani lazima magonjwa tuyaondoe, yaondoke. Lazima tuondoe umaskini, lazima tuondoe kukosa amani, lazima tuondoe mauti. Sema amen. Ina wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sasa utamuona mtu anasema mimi naogopa kwenda kumwambia yule mchungaji. Unajua kwa nini nimekwambia kama una shida zaidi uje huku mbele? Kwa hivyo hamna shida hiyo. Kama una shida huko nyuma simama. Simama. Haya, njoo. Wapeni hivyo viti vya mbele. Pigeni makofi. Wewe una shida na tumekuja kwako asubuhi, huna shida wewe. Unashirikiana naye. Unaona? Alafu ukija kesha uenda huko kando. Inaitwa Pastor Ben, nitapambana na wewe utashangaa. Njoo hapa. Njoo na kiti chako hapa. Hata asubuhi nimerauka kwako tena. Mwingine? Biblia inasema usishirikiane naye. Hebu mgeukie jirani yako muulize una kashida hapo. Usikafiche. Mwambie usikafiche. Mwambie usikafiche. Haleluya. Watu wa Mungu wawe na amani. Kile kinakosesha watu wa Mungu amani tunaking'oa leo. Na kama kuna mwanadamu amesimama anakukosesha amani, leo pia tunamung'oa mahali aliko. Leo pia tunamung'oa mahali aliko. Mtu yoyote ambaye anakosesha mtu amani hapa, huyo mtu huu mwaka hautaisha atakufa. Mwaka huu hautaisha atakufa. Mwaka huu hautaisha atakufa. Sema amen. Leo tunang'oa mataifa yenye nguvu ambao wamekaa hapo na hatutawahurumia. Wakati wote ukiona njozi ambazo unaona adui halafu unamhurumia, huwa kuna shida. Lakini ukiona unawapiga katika ulimwengu wa kiroho, basi you are doing the right thing. Ukiona unawapiga, ni wangapi huwa wanaona wanapiga maadui? Endelea kuwapiga. Mungu akupatie nguvu zaidi, uwapige zaidi. Biblia hapa imetaja tunawapiga. Nasema wapigeni. Sema amen. Biblia inasema wapigeni, wapigeni. Nasikia hamu ya kupiga, kupiga, kupiga wachawi leo. Nasikia hamu ya kupiga. Na watu wanakombolewa leo. Sema amen. Sema amen. Nawe utawapiga wakati huo, ndipo utawaondoa kabisa. Utawaondoa kabisa. It shall be permanent. Yani itaondoka kabisa kabisa. Hiyo shida itaondoka kabisa kabisa. Haitarudi tena kabisa kabisa. Lazima uwe na ile hasira ya Mungu juu ya adui. Hakuna mchawi anaweza kupita mbele yetu. Anaanguka leo. Sema amen. Na kila pepo anaanguka leo. Anang'olewa. Yaani kufanya kung'olewa. Unajua kung'olewa wewe? Kung'olewa. Kung'olewa unang'oa na mizizi yake, hiyo shida inaondoka. Hiyo shida ya kuavya mimba inaondoka na mizizi yake. Inaondoka na mizizi yake. Sema amen. Na usiwahurumie hata kama ni babako, hata kama ni nani wako. Kiroho hatuhurumii mtu. Sasa leo tunarusha vitu katika ulimwengu wa kiroho na hatuhurumii, hatujui vitaenda kwa nani. Yoyote ambaye amesimama kinyume, shauri yake katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Yes. Wang'olewe.
Hii shida ni yangu. Pana, hiyo si lugha ya mtu wa rohoni. Hii shida ni yangu, haya ni majaliwa yangu. Hiyo tunaondoa kabisa. Usiongee kitu kama hicho kwamba hii ni shida yangu ama huu ugonjwa ni wetu wa ukoo. Hakuna kama hiyo. Ukisema huu ugonjwa ni wetu wa ukoo, umeshirikiana na huo ugonjwa. Hiyo lugha sio, ikatae kuanzia leo. Chochote ambacho hakitokani kwa Mungu kitang'olewa leo. Kila pando asilolipanda Baba, Yesu ataling'oa leo. Haleluya! Kwa hivyo magonjwa ya kansa si sehemu yako, magonjwa ya moyo si sehemu yako, chochote ambacho kinaitwa ugonjwa si sehemu yako. Lazima leo tung'oe. Lazima tung'oe leo. Lazima tung'oe leo. Hawa wanazuia furaha yetu. Hawa mataifa wanazuia furaha yetu. Na tulisoma ile wiki nyingine kwamba kwa sababu wana uwezo kutuliko, lakini Bwana akasema atatangulia mbele yetu, kama unakumbuka, kama moto uteketezao. Sema amen. Atatangulia. Kwa hivyo ni Mungu kati yetu ndio atafanya hizi kazi. Atafanya hii kazi. Mungu kati yetu atafanya kazi. Mimi huwa nashangaa, huwezi kusinzia mahali kama huwezi kusinzia. Kama kweli una mzigo, huwezi kusinzia. Kama una mzigo, kama una shida, kama huwezi kusinzia. Maana mimi nataka kumuona Bwana. Na nataka kumuona Bwana kwako wewe, kwa maisha yako wewe. Sema amen. Mungu aonekane kwako. Sasa huu si wakati tena wa kuficha ficha shida, ni wakati wa kuitoa hiyo shida, kwamba shida yangu ni hii Bwana, na nataka unifanyie hivi na sitaki hivi. Sema amen. Na huu mwaka hautaisha, utamuona Bwana. Nasema utamuona Bwana. Nasema utamuona Bwana. Nasema utamuona Bwana. Yes. Kwa hivyo hatuwezi kumwabudu Mungu huku tunateseka na magonjwa, tunakataa. Sema amen. Hatuwezi kumtumikia Mungu huku tunateseka na mateso hayo, hatuwezi. Leo tunakataa kabisa. Leo tunakataa kabisa. Tunasema hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama haujaona Mungu unafanya kusikia Mungu yuko. Unajua kuna watu wanafanya kusikia story tu kwamba kuna Mungu alifanya hivi kwa yule, afanya yule aliimba wimbo, nilisikia habari zako, leo nataka kuona. Hebu muulize jirani yako, uliona Mungu wewe? Ama ufanya kusikia tu? Hata wengine hawana ushuhuda. Hata ukiwaita hapa wanasema simama kwa miguu yako tuimbe ka wimbo. Wimbo ni ushuhuda. Wakristo wengi ushuhuda zao ni kuimba wimbo. Zi umenyamaza. Sisi tunataka ushuhudie, useme Yesu amekutendea nini. Sema amen. Alafu wengi huwa wanasemaje unajua? Bwana Yesu asifiwe, amen. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Bwana, kulala na kuamka si kawaida wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umeelewa fanya hivi. Ya, unajua tunapoteza wakati wa ibada. Sema kile. Sasa kama huyu amefunguliwa, alikuwa na kifafa. Ile kifafa akikuelezea story. Sasa huyu tunaweza kumsikiliza, tukampatia maiki, tukasikiza alianza vipi mpaka sasa amepona. Huo ndio ushuhuda. Na naomba huu mwaka hautaisha, utakuwa na ushuhuda. Huu mwaka hauishi, utakuwa na ushuhuda. Sema amen. Kuna watu wanapitia, wanahitaji kuona Mungu, wanapitia shida. Hapa kanisani kuna kuja watu wana shida. Sema amen. Tunataka hao wafunguliwe wamuone Bwana, wawe na ushuhuda. Sema amen. Haleluya, haleluya.